Akukumbuke. Maombi ya leo, Mungu afanyeje? Mungu akukumbuke. Sema, nataka maombi ya leo Mungu anikumbuke. Uko tayari Mungu akukumbuke? Amina. Basi nataka Mungu akukumbuke. Bwana akatende muujiza mkuu juu ya maisha yako. Mungu ayakumbuke machozi yako. Umelia mno, umeomboleza mno, na wakati mwingine unajiuliza itakuwaje? Mungu anaenda kutenda mambo makuu. Kwa jina la Yesu Kristo ninasema umeshinda, kwa sababu Bwana amekwisha kushindia, ndio maana umeweza kufika. Amen. Bwana Yesu alisema ya kwamba kila tutakalolifunga duniani litakuwa limefungwa juu mbinguni, na kila tutakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Basi chochote kila ambacho kimefunga maisha yako tutakifungua. Jiwe lolote ambalo limekaa kwenye maisha yako, limezuia uhai wako, limezuia uzima wako, limezuia maisha yako, basi malaika wa Bwana aje aliondoe, aliviringishe, uwe hai tena. Haleluya! Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya kukumbukwa na Bwana, na ukumbuke, nimesema leo utakuwa na mambo machache. Bwana akukumbuke. Bwana ameona machozi yako. Wewe maneno hayo mawili, Bwana nikumbuke, Bwana ameyafuta machozi yangu. Kweli tumefika mahali wakati mwingine tunachoka, tunakata tamaa, tunaona kama Mungu anachelewa, lakini nataka nikwambie Mungu hajawahi kuchelewa hata siku moja. Yuko kwa ajili yako na anaenda kuleta majibu yako ili uzidi kukumbukwa. Amina. Kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18, Yesu anasema yoyote mtakayefunga duniani yatakuwa amefungwa wapi? Chochote utakachokifunga kilicho kinyume na maisha yako kitafungwa na mbinguni pia. Na yale mema mazuri tutakayofungua juu yako basi yatafunguliwa juu yako. Na kwa kuwa mwezi huu ni mwezi wa Bwana atawale milele, sema Bwana atatawala milele. Na leo tumeanza tarehe 1 na maombi ya kumruhusu Mungu atawale maisha yetu. Ndio maana tumekutana na ujumbe huu, Bwana akukumbuke, Bwana akufute machozi yako. Mimi ningependa kusikia vigeregere tu. Bwana akukumbuke, Bwana ayafute machozi yako. Yaani Bwana akikukumbuka na machozi yako atayafuta pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote kile ambacho kinahitajika kufungwa kwenye maisha yako kitafungika tu. Amen. Ninakuomba leo masikio yako yafunguke, kwa kuwa ni mwezi wa Bwana atawale milele, na kifungo cha ulimi wako kifunguke na kilegee kianze kunena kwa ajili ya Bwana anayekwenda kutawala maisha yako, anaenda kutawala njia zako, anaenda kutawala kila hatua ya maisha yako. Mguu wako hautajikwaa juu ya jiwe, mguu wako hautang'atwa na nyoka tena, wala hutafuatiliwa na roho za mizimu wala za kuzimu wala za mauti, kwa kuwa ni mwaka wa Bwana wa kutawala milele. Haleluya! Yaani ni maombi ya imani ambayo tutaomba tu, yanaenda kutenda makubwa, na mwezi huu Bwana tutamuona akiendelea kutawala. Wafu wetu watafufuka, waliokufa watafufuliwa, wagonjwa watapata uzima, maisha yetu yatarejeshwa, vilivyopotea vitarudishwa, vilivyoibiwa vitarudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo amini maneno mawili, Bwana akukumbuke. Sema Bwana nikumbuke. Bwana atayafuta machozi yangu mwaka huu, mwezi huu.
wa Bwana kutawala. Haleluya! Kwa hivyo kifungo cha ulimi wako ambacho kimefungwa, ulimi wako umefungwa, na hicho kifungo kilichofunga ulimi wako usiweze kunena matendo makuu juu ya Bwana, basi kifunguke na kilegee, kianze kutamka. Uanze kutamka kwamba Bwana nikumbuke. Sema Bwana nikumbuke, na Bwana ayafute machozi yangu. Unayaona maneno rahisi kabisa. Nataka nikwambie maneno hayo sio rahisi, na maneno yenye ujumbe ambao unakwenda kutokea kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo haki yako ianze kuonekana. Sema haki yangu ianze kuonekana. Nafsi yangu na roho yangu ipate kufunguliwa na kila aina ya kifungo katika mawazo au vifungo katika mawazo, vyovyote vinavyokurudisha nyuma, kuonyesha kwamba Mungu hayupo, Mungu hatendi. Leo ufunguliwe. Sema leo naenda kufunguliwa. Maana kwa kuwa Bwana amesema atanifungua, atanikumbuka na atanifuta machozi yangu, basi niko tayari. Bwana anikumbuke, Bwana ayafute machozi yangu. Yaani maombi rahisi. Yaani leo ni maombi rahisi, lakini ni hatari. Amen. Kwa hivyo kama uko tayari, kuna jambo kubwa anaenda kutenda ili uendelee kukumbukwa na Bwana afute machozi yako. Wewe amini, maana kifungo cha ulimi wako kinaenda kufunguka na kinaenda kulegea, kikanene haki yako, kikanene juu ya mwili wako, kikanene juu ya nafsi yako, kikanene juu ya roho yako, ili Mungu apate kutukuzwa na aendelee kutawala juu ya maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo kila kitakachofunguliwa kwenye maisha yako na kila aina ya vifungo vya mawazo ambavyo vinamwazia Mungu kama amechelewa, Mungu haponyi, Mungu haokoi, Mungu hafufui, Mungu amefanya hivi, basi vifungo hivyo vilegee na viachie kwa jina la Yesu. Maneno yako na matendo yako yaweze kuwa na ujasiri kwa ajili ya kulikiri jina la Bwana huyu ambaye anaenda kutawala milele kwa ajili ya maisha yako, na Tanzania iwe chini ya mamlaka ya Yesu. Atawale milele nyumbani kwako, atawale milele kazini kwako, atawale milele kila unachokifanya, afya yako, mwili wako utawaliwe na Bwana milele. Bwana akitawala, machozi hayatakuwepo juu yako, kilio na misiba hakitakuwepo juu yako, magonjwa hayatakunyemelea, wala mauti haitakuwa haki yako. Haki yako ni wewe uwe mzima. Wakati ule Petro na Yohana walikuwa wanaenda kusali. Kitabu cha Mathayo, Matendo ya Mitume sura ya 3. Yalikuwa majira ya saa 9 kama sasa hivi. Walipokuwa wanataka kuingia hekaluni, kulikuwepo na mtu mmoja kiwete ambaye alikuwa amezoea kuomba sadaka mlangoni pa hekalu. Petro na Yohana walimwambia maneno hayo. Yule alitarajia apewe sadaka, apewe pesa, kwa sababu ndio ulikuwa uhitaji wake. Lakini Mungu aliona uhitaji wake sio pesa, uhitaji wake sio vile vitu ambavyo alikuwa anataka avipokee kwa mikono yake. Mungu aliona zaidi ya ule uhitaji, aliona amrejeshee miguu yake. Petro na Yohana wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, tukupacho ndicho hiki. Pokea uzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Walimpa jina la Yesu, miguu yake ikarudi, akapata miguu, maana yake ni double portion. Jioni ya leo inawezekana kuna kitu kidogo kimekuleta hapa, unakiona hicho ni cha thamani sana. Mungu anaona kila alichonacho ndicho atakachokupa.
Kwa jina la Yesu uwe mzima. Mgonjwa wako awe mzima, aanze kutembea ili aseme maneno yake kabla hata hajazimia tena. Haleluya. Tukisoma kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 34 na 35. Yesu akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efata, maana yake funguka. Tunataka kila kilichofungwa juu yako kifunguliwe. Tunaposema Efata, maana yake funguka. Pengine unaona mambo ni magumu, na nimefundisha sana, usije ukasema mwaka huu umekuwa mgumu, mambo ni magumu, tumeomba, tumefunga na kuomba, tumekesha, lakini hatujaona majibu. Inawezekana Mungu wetu haoni, Mungu wetu hasikii. Nataka nikwambie, ondoa mawazo hayo leo, funguka hayo mawazo. Mungu wetu sio mtu, Mungu wetu sio mwanadamu. Anaposema funguka, unafunguka hapo hapo, unaanza kukiri kufunguka. Na ndio maana nimesema utasi ulioko kwenye ulimi wako ufunguke na ulegee, uanze kuwa na ujasiri wa kusema matendo makuu ya Mungu juu ya maisha yako. Haleluya! Haleluya! Tunamwona Yesu anainua macho yake mbinguni, anaugua kwa sababu ya watu kukosa imani juu ya Mungu. Anamwambia yule aliyelala kama huyo mzee waliyemtoa huko Bugarama, alimwambia Efata, funguka. Maana yake ainuke, aende, awe mzima. Biblia inasema imani yako imekuokoa, usitende dhambi. Maneno machache lakini yana nguvu. Bwana akukumbuke. Bwana ayafute machozi yako. Mwezi huu, sema mwezi huu Bwana anaenda kutawala milele, na ameshaanza kutawala kabisa kabisa, na ninaona dalili ni nzuri kabisa. Dalili nzuri kwako na kwangu pia. Au nataka hiyo kwangu mimi? Kwangu mimi. Na kwako pia. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote wanaolicha jina lake. Ili mradi wewe moyoni mwako pale pamejaa kicho, yaani umejaa hofu ya Mungu, una imani na Mungu, unajua kila jambo ambalo limefungwa linaenda kufunguliwa jioni ya leo. Juzi niliwachekesha, nilienda nyumbani nikamsalimia mamangu, nikamuuliza mimi nani? Hanijui. Hanijui kabisa. Akaniambia wewe nani kwani? Sikufahamu. Aya. Nikasema mimi unijui, unijui hata sauti? Akasema mimi. Haleluya. Jana usiku akamwambia, anamwambia yule mjukuu wake, mpe simu niongee na mchungaji. Nikamsalimia. Sasa nikamuuliza, wamekupa maziwa ya mtindi? Akasema wapi bwana, hawajanipa maziwa ya mtindi hao watoto bwana. Kumbe maziwa yako pale. Kesha sahau kwamba maziwa yako pale na ametoka kuyanywa. Basi kumbe yako hapa. Nataka nikwambie, hata kama mgonjwa wako amefika kwenye koma, amezimia, amini Mungu wangu ambaye amenileta kwa ajili ya kufufua. Mimi kazi yangu sio kuzika. Na watu wengi wamenichukia kwa sababu siendi kuzika. Na wanafurahia sana habari za watu kufa kufa, kuzika, kwenda misibani, kufariji fariji. Na ndio maana Yesu alipokuwa akienda msibani, yeye baada ya kuzika alikuwa anafufua. Nataka na wewe ufufuke, watu wako wafufuke, vitu vyako vifufuke, maisha yako yafufuke katika jina la Yesu. Kama mama yangu mimi aliyekuwa amekufa, wakaanza kumtafuta na padri na kuanza kutafuta mafuta ya upako ili wamtie, wamsomeshe sala ya mwisho. Nikamwambia mimi mama yangu hajafa bado. Nataka nikwambie hata wakwako hajafa bado. Kwa hiyo Bwana atakukumbuka pale mtaani, watu watashangaa. Na kwa nini washangae? Lazima Mungu atofautiane na wakwao, atofautiane na wakwetu, kwa sababu Mungu wetu katika kutenda ni tofauti.
Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu, na pia usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ukilitaja jina la Bwana Mungu wako bure, ambalo alitendi wala alifufui wala aliponyi, basi ni bure. Tunataka jina ukilitaja lifanye kazi, si ndio? Tukilitaja jina la Bwana vifungo vifunguke, magonjwa yakimbie, utasi kwenye ulimi wako ulegee, uanze kutamka. Ulikuwa kiziwi, uanze kufunguka, masikio yasikie, miguu ilikuwa haifanyi kazi. Jana alikuja binti mmoja pale kutoka Kagongo, wamemshusha kwenye bodaboda, kwenye bajaji. Amekuja mwanamke, mtoto akamwacha kwenye bajaji, akaja anasota. Anafanyaje? Anasota yeye hivi mwanamke. Mimi niko ndani naona mtu anatembea kwa kiuno. Akasema nani huyu? Kaja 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 akapanda ngazi. Anasota. Nikamwambia yule bajaji, mpeleke kanisani. Ninakuja kwa mara ya kwanza nimuombee huyu binti, maana amekuwa na imani kutoka Kagongo kuja huku. Wakati anataka kutoka, akakutana na binti akampa fimbo. Ile miguu ilikuwa haiwezi kutembea. Akampa fimbo, akaanza kutembea na ile fimbo mpaka akajiingiza kwenye bajaji mwenyewe. Kaja hapa, kabla sijamuombea nimemkuta anakula ubwabwa. Alikuwa amepakia ubwabwa wake kwenye bajaji, kafika akaanza kutafuna ubwabwa. Na mimi nikafika. Alipomaliza kula ubwabwa, nilikuwa nimesimama hapa, akasimama. Aliposimama nikamwambia njoo piga magoti hapa, nikamwombea pale. Akaanza kutembea, aliondoka anatembea kwa miguu. Haleluya. Huu mwezi ni mwezi wa hatari. Tutaona mambo ya ajabu mno. Haleluya. Tutaona mambo ya unajua ukiliamini jina la Mungu na ukamwamini Mungu na ukaamini neno lake katika matendo yake. Ndio maana nilikuwa namwambia huyo binti, nimemwona siku nyingi kanisani. Nimemwambia wewe umekuwa mpole mno, unajihuzunisha mwenyewe kwamba mimi sina mtoto, unajua mimi sina mtoto. Mungu hatakiwi kumuhoji maswali ya namna ile. Mungu achelewi wala akawii. Wewe changamka, furahi. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi 126, napenda sana kusoma, anasema Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama watu waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa furaha zake na kelele na kicheko vinywani mwetu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa unahuzunika, unaona kama ndoto, lakini kumbe Mungu anatenda. Mimi nataka nikwambie Mungu atatenda. Haijalishi, pengine leo ndio siku yako ya kufunguliwa. Ndio maana ujumbe wa leo, Mungu anikumbuke, Mungu anifute machozi yangu. Pengine ni ujumbe wako. Sema huo ni ujumbe wangu. Sema huo ni ujumbe wangu. Yaani utasahau tarehe 1 ya mwezi wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana Yesu anainua macho yake, anaugua moyoni alivyowaona watu wanavyohuzunikia ile mgonjwa. Maana yake walikuwa wamekosa tumaini. Pengine naona huzunikia mambo yako, umekosa tumaini. Bwana anamwambia funguka, Efata. Funguka, sema amina. Funguka popote ulipofunguka. Mambo yako yaliyofungwa huko nyumbani yafunguke. Vitu vyako vilivyokufa vifufuke. Tumbo la uzao wako lililokufa lifufuke. Mikono yako inayozaa mapooza ifufuke. Miguu yako iliyopooza ifufuke. Haleluya. Bwana anasema Efata, funguka. Funguka na utafunguka kweli kweli. Nimesema leo mimi na mambo machache. Nataka nimuone Mungu athibitishe tu mwenyewe kwamba anaweza. Amen. Haleluya. Mara masikio yakafunguka ya huyo kijana.
Kifungo cha ulimi wake kilichokuwa kimefunga utasi kikalegea, akaanza kuongea vizuri, akaanza kusema vizuri. Pengine na wewe umefungwa, ulimi wako umegandamana, umefungwa. Leo naenda kufunguka. Kifungo kitalegea, utasi utakuachia, utaanza kusema vizuri. Mungu anataka asikie sauti yako kupitia na ujumbe huu wa leo. Bwana nikumbuke. Wewe mwambie Bwana nikumbuke. Yaani hayo ndio maombi yako. Bwana nikumbuke, yafute machozi yako. Bwana nikumbuke, yafute machozi yako. Hata kama ukirudia mara 100. Bwana nikumbuke, yafute machozi yangu. Ameyaona machozi yako. Ameona taabu zako ulizo nazo. Ameona maisha yalivyokugeuza. Wakina mama, mnajua mnavyokaanga chapati, mnafanyaje? Sasa wewe sio chapati, wewe sio kitumbua. Sema mimi sio chapati, mimi sio kitumbua, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna wa kunigeuza geuza, wala adui hata nigeuza geuza. Huu ujumbe ni wa kwako. Sema huu ujumbe ni wa kwangu. Wamekugeuza geuza. Nataka leo Mungu huyu ambaye anakumbuka watu, Mungu huyu anayefuta machozi, leo, sema leo atawale milele yote, atawale. Maana yake anaenda kufanya vitu vya kushangaza kwenye maisha yako, ndipo hutaacha kuimba sifa, hutaacha kumtukuza Mungu. Utasema Mungu niliyemkuta kwenye madhabahu ile aendelee kuitwa Mungu wangu. Haleluya. Niseme jambo lingine. Pengine maisha yako yamewekewa jiwe. Jiwe limekuwa kizuizi cha kukuzuia wewe. Nakumbuka wakati Yesu alipokuwa amesulubiwa pale msalabani, wale wakuu wa makuhani na Pilato wakasema, huyu mtu ni mjanja, alafu na wafuasi wake wataenda kumtoa, alafu waseme hivi, kafufuka kama alivyosema. Kwa hivyo mwende mchukue jiwe mlichonge, mlizibe lile kaburi pamoja na mlango wa kaburi, mzibe jiwe kabisa, alafu muweke na mihuri. Wakafanya hivyo, wakaenda wakachukua muhuri, wakaubandika, wakaweka na walinzi kwenye mlango wa kaburi, wakaweka jiwe kubwa, jiwe ambalo mtu hawezi kulisogeza. Sasa kama jiwe lina tani 7, jiwe lina tani ngapi? 7. Mtu mmoja anaweza akalisogeza? Hata mkija 10 mtaweza kulitoa? Wakajua tumemaliza, wakanao, wakaenda kukaa kule, wakashangilia, wakasema tumemaliza, yule mtu hatoki humo ndani. Pengine na wewe umewekewa jiwe kwenye maisha yako. Watu wamenawa, wanajua wamemaliza kazi, kazi haijaisha, ndio kumekucha. Jiwe hilo, jiwe hilo, walidhani Yesu amemaliza, wakaweka jiwe, wakaweka walinzi. Na pengine wewe umewekewa walinzi, mara wakutumia nyoka, mara wakutumie fisi, mara watume bundi, mara watume wachawi, mara watume vitu vya ajabu ajabu vya kukutisha humo kwenye maisha yako. Umelala unaota mandoto ya ovyo ovyo, mara unapelekwa huku, mara unahangaika huku, mara hivi. Sasa ngoja nikwambie kilichotokea. Malaika alipofika, wale walinzi kwanza walianza kutetema. Nataka wale walinzi waliowekwa kwenye maisha yako waanze kutetema. Maana Bwana anatetemesha na atatetemesha vilivyozuia maisha yako. Malaika baada ya kushuka alifanya hivi kama Kwamba Yesu alikuwa hawezi kutoka, alikuwa anaweza kutoka, lakini ili Mungu ajitwalie utukufu pale kwa wale walinzi na wale waliokuwa wamemzika Yesu kaburini, wakasema hatatoka, wajue kwamba Mungu anaitwa Bwana wa majeshi na yuko tayari kutozuiwa na chochote kwenye maisha yako. Atatuma malaika waliondoe jiwe walikalie. Pengine maisha yako yamewekewa jiwe, alafu wameweka na walinzi, wameweka na mihuri, wamesema huyu hatoki. Kama atamaliza mwaka 2020 huyu, tuone. Wamechinja na ng'ombe, wamechinja na mbuzi, wamekula na hivyo, wamefanya na sherehe, wakakuzika. Utafufuka leo. Nimesema ni ujumbe rahisi, maneno machache. Nataka Mungu athibitishe kwamba ni yeye aliyenituma kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wa nyumbani mwako, ili neno lake litimie, ili neno lake litimie. Jiwe linaenda kuondoka, jiwe linaenda kuondoka. Sasa utaniuliza, jiwe gani hilo sasa? Mbona mimi silionagi? Ndio maana mambo yako hayaendi. Una jiwe hayaendi. Unaomba, unatoa fungu la kumi, unaimba, unajitahidi kuja kanisani, unajitahidi kutotenda dhambi zote, unajizuia hata kuongea ongea. Sema wametuzuia tusiongee ongee, tunyamaze. Kila kitu unafanya. Lakini kuna kajiwe kamewekwa pale. Wanasema hata kama amenyamaza, hata kama anaenda kanisani, lakini tumwekee jiwe, tulikalie, tulizuie, tuweke na muhuri na walinzi. Jina la Mungu wangu anaitwa Yahweh El Shaddai, Jehova Rafa. Ataenda kuponya, ataenda kufufua, ataenda kutoa. Bwana, nipe ulinzi kupitia haya mandoto machafu yanayoonyesha mashambulizi kwenye maisha yangu. Jioni ya leo hayatafanya kazi na wala hizo hazitatimia katika jina la Yesu. Bwana, nipe amani ili niweze kupendana na watu wa nyumbani mwangu na jamii yangu na kanisa langu na watu wote. Bwana, nipe furaha, unijalie furaha yako ndani yangu. Ee Baba yangu wa mbinguni, shangwe itawale, furaha na kicheko vitawale muda wote. Huzuni, chuki, vyote viondoke. Fitina zishindwe ndani yangu. Uwezo wa Roho Mtakatifu uweze kunikalia na kuniatamia, na Roho Mtakatifu awe kiongozi wangu kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo ninaomba amani iliyopotea kwenye maisha yangu irudi, irejeshwe. Afya yangu iliyokuwa imedhoofika kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya mapito ninayopitia, kudhoofishwa, mimi naomba unipe moyo wa kukupenda siku zote za maisha yangu. Nipe moyo wa kukupenda siku zote za maisha yangu. Nipe maono mapya, nianze kuona upya kazi nzuri, kazi njema uliyoifanya ndani yangu. Ndio maana leo ninakuja kwako, unikumbuke, unikumbuke na uyafute machozi yangu. Jioni ya leo ukazidi kunipa hekima kama ulivyompa Sulemani mtumishi wako, ukanijaze ujuzi, maarifa, niweze kujua njia ambazo adui anazitumia kunidanganya ili nisiweze kushiriki ibada za kipepo, kushiriki ibada za imani potofu, wala imani za uongo, wala ibada za shetani. Nisishiriki katu, wala nisijiungamanishe na ibada hizo, maana nimepewa hekima, ujuzi na maarifa ya kiungu. Jioni ya leo ninaomba Bwana Yesu.
Unipe ufunuo mpya, unipe ufunuo mpya juu ya kazi yangu na juu ya kazi yako na juu ya utumishi wangu, nizidi kukutumikia kila siku iitwayo leo. Maana yake ukishanipa ufunuo mpya kwenye maisha yangu, kwenye kazi yako na kwenye kazi zangu, niweze kutenga muda wa kukuabudu wewe, wa kukutukuza wewe, wa kukutumikia wewe, pasipo kubebwa na udanganyifu wa maisha, dunia, mali, pesa na hata shetani. Bwana Yesu, ninaomba kila roho inayotoka kuzimu, inayotoka kwenye mamlaka ya wakuu wa giza, wakuu wa uweza wa anga, zinazoweza kushambulia maisha yangu, na niweze kutambua majira na nyakati, kulisoma neno lako na kulitafakari mchana na usiku, na kuliweka moyoni mwangu, na unipe muda wa kukuomba na kunikumbusha kukuabudu na kuendelea kukupenda, ee Mungu wangu, kama upendavyo wewe na kama uishivyo wewe. Ninaomba rehema zako na neema yako iwe juu yangu kwa jina la Yesu. Jioni ya leo anayetuombea mbele zako asubuhi, mchana na jioni daima, tena kwa kuugua hata zaidi kuliko niombavyo, na kukaa juu yangu kwa jina la Yesu. Nachoma hizo bakteria, nachoma hivyo virusi. Haya, choma, choma hizo bakteria, choma hivyo virusi vilivyoko ndani yako, virusi vya ukimwi, bakteria wa corona, bakteria wa mafua, bakteria wa kifua kikuu, virusi vya kansa, kila kirusi ambacho kinashambulia maisha yako, kinashambulia afya yako, jioni ya leo choma, teketeza kwa jina la Yesu. Bakteria zozote, virusi vya aina yoyote, jioni ya leo vichomoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna tena, hakuna tena kiumbe chochote, yawe majini yanayoweza kustahili kukaa kwenye mwili wako, jioni ya leo choma kwa damu ya Yesu, choma kwa Roho Mtakatifu, choma kwa damu ya Yesu, choma kwa moto wa Roho Mtakatifu, choma kwa jina la Yesu. Jioni ya leo havina nafasi juu yako, havina nafasi kwenye afya yako, havina nafasi kwenye kiungo chako, havina nafasi kwenye maisha yako, havina nafasi kwenye kichwa chako, havina nafasi kwenye damu yako, havina nafasi kwenye miguu yako, havina nafasi kwenye macho yako, havina nafasi kwenye mapafu yako, havina nafasi, havina nafasi. Roho ya mauti haina nafasi ya maisha yako. Uziwi, utasa, ukimwi, upofu, ububu, chomoka. Kila pepo aliyetuma kukushambulia maisha yako, kila bakteria aliyetuma kuja kushambulia maisha yako, kila kirusi kilichotumwa kushambulia maisha yako, hakina nafasi juu ya maisha yako, hakina nafasi juu ya maisha yako. Kinachoharibu kazi, vinavyoharibu kazi, vinasababisha ujambazi, vinavyosababisha vibaka, wezi, kuibiwa, kupoteza, kusahau, kutolala usingizi, kila kirusi, kila bakteria wanaokukosesha usingizi jioni ya leo, virusi vyovyote vilivyotumwa kutoka mashariki ya mbali, jioni ya leo na vipiga kwa jina la Yesu. Havina mamlaka juu ya afya yako, havina mamlaka juu ya kazi yako, havina mamlaka. Kuzimia, kupoteza fahamu, toka kwa jina la Yesu. Nafsi kokote kule ambako wamechukua nafsi yako, wamechukua mawazo yako, wamechukua mwili wako, wanautumikisha, toka huko uliko, toka huko uliko. Ee nafsi yangu, ee nafsi ya mtu huyo, ee moyo wa mtu huyo, akili ya mtu huyo, roho ya mtu huyo, toka huko uliko na kurudisha, toka Waliofukiwa, watu wako walioibiwa, watu wako waliofichwa mashimoni, walioibiwa, toka huko mliko, na watoa mashimoni, na watoa makaburini, na watoa mapangoni, na watoa kwenye miti mikubwa, na watoa kwenye mashimo ya uharibifu. Toka katika mashimo ya uharibifu, toka kwenye mashimo ya giza, toka katikati ya waliokufa, tokeni katikati yao waliolala, tokeni katikati yao waliokufa, chomoka huko mliko. E nafsi ya mtu huyo iliyozikwa, iliyofukiwa, chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema, enyi virusi, enyi bakteria, enyi viumbe hai, hamna mamlaka juu yangu, hamna mamlaka juu ya afya yangu, hamna mamlaka juu ya uhai wangu, hamna mamlaka juu ya mtu awaye yote nyumbani kwangu, watoto wa uzao wangu, watu wa nyumbani mwangu, wala juu ya Tanzania. Hamna mamlaka. Nakataa kwa jina la Yesu. Natiisha bakteria, virusi, viumbe vyovyote vinavyokamata mfumo wangu wa maisha, kuingilia, kuwa juu ya uwezo wangu. Natiisha kila mamlaka iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu aliye hai. Jioni ya leo, ugonjwa wa namna yoyote, maradhi ya aina yoyote, mikosi iliyotumwa kushambulia maisha yangu, ajali, mabalaa yaliyolengwa kushambulia maisha yangu, jioni ya leo, kwa kuwa Bwana amenikumbuka na kuyafuta machozi yangu, siko miongoni mwa waliokusudiwa kukumbwa nayo mabalaa, kukumbwa nayo majanga, kukumbwa na hizo ajali. Na leo nakomesha misiba, nakomesha vifo, nakomesha ajali, nakomesha magonjwa, nakomesha utumiaji wa fedha usiokusudiwa, usiokuwa halali, kwa jina la Yesu. Pesa zangu hazitatumika kuuguza wagonjwa kwa ajili ya majanga, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.